Binadamu kila siku wanakuja na vitu ama ubunifu mpya kadiri wanavyojiwa na wazo. Wakati mwingine ubunifu hutokea kufuatana na mazingira au tukio linalozaa wazo la kulifanyia kazi, kisha kutengeneza kitu kinachofanana au kuakisi wazo hilo. Ndiyo maana utakuta kuna ubunifu wa magari, mfano wa viatu, mfano wa ndizi, mnyama na kadhalika. Safari hii wabunifu nchini Panama wamekuja na wazo la kutengeneza meli kubwa itakayokuwa jela maalum. Ubunifu huo umetokana na mawazo mawili: nyaraka za Panama na gereza linaloonekana katika filamu moja mashuhuri. Wamelenga kukejeli wakwepa kodi, kwamba wale waliotajwa kukwepa kodi katika kile kinachojulikana kama Panama Papers, nyaraka karatasi za Panama, wafungwe ndani ya gereza hilo litembealo. Mwaka juzi nyaraka za siri milioni 11 zinazohusu akaunti za fedha zilizoitwa Panama Papers zilivuja kutoka kampuni moja ya sheria. Nyaraka hizo zilifichua maelfu ya watu mashuhuri duniani, kuanzia wafanyabiashara, wafalme, viongozi na watoto wao hadi wale wa dini, namna walivyoficha fedha ng'ambo. Nyaraka hizo zilionyesha rangi halisi ya baadhi ya matajiri duniani pamoja na watu wenye mamlaka wanavyozitendea nchi zao. Fedha hizo hazijalishi kuwa ni halali au haramu, lakini lengo la kuficha fedha ng'ambo ni kukwepa kulipa kodi katika nchi zao au kuzificha kwa vile ni haramu au zimeibwa kutoka nchi zao. Wabunifu wamechora meli, hasa vyumba vya wafungwa vilivyo juu ya boti, kwa kulitazama lile gereza alimofungwa mwigizaji mbilikimo Tyrion Lannister katika tamthilia ya Game of Thrones. Gereza hilo litembealo baharini linaloenda kwa jina la Jela ya Nyaraka za Panama, yaani Panama's Papers Jail, PPJ, ina uwezo wa kuchukua hadi wafungwa 3300 wanawake na wanaume. Kila chumba cha mfungwa kina ukubwa wa mita za mraba 9. Wabunifu Exodus Tampa, Sylvain Macaus na Guillaume Devos kutoka Paris Belleville walisema Panama's Paper Jail ni gereza lililotengenezwa kwa selo za karatasi. Gereza linajengwa eneo la kuegeshea meli lililopo kwenye bahari ya kimataifa likiangalia Panama City. Litakuwa na pande mbili za selo, moja kwa wanaume na nyingine kwa wanawake. Meli hiyo itakuwa na ofisi za maafisa, kituo cha utawala na ukumbi wa chakula, huku eneo la juu likiwa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kadhalika ina maeneo ya mazoezi, karakana na uwanja wa michezo. Meli hiyo imetengenezwa ikiwa ni sehemu ya mradi uitwao One Week One Project, ambao ni tovuti inayotoa wazo la ubunifu kila wiki kuhusu maisha ya kila siku duniani.